Imeanza, lakini kama ambavyo nimesema, mara nyingi tunasema ibada haina likizo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tukiwa wawili watatu tutakuwa tukiendelea kuabudu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niwatie moyo kama ambavyo kipindi kile mlienda field na rotation, bado kulikuwa na watu walikuwa wanakuja hapa, tulikuwa tunaabudu watano, wa sita, watatu, hivyo hivyo. Basi tuendelee hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nikiwepo hapa, mkiniona sipo hapa ujue nimesafiri, ama nitaenda makambi mwisho wa mwezi huu, lakini wakati wote Jumatano, sasa hivi nitakuwa napatikana Jumatano na Jumamosi. Sawa? Basi tuombe kwa ajili ya somo fupi la leo. Baba, nakushukuru kwa jioni ya leo, tupa nafasi kuungana na kanisa kwa ulimwengu kwa ajili ya maombi ya Jumatano. Nasi pia hapa tumekubaliana tuweze kuwa tunakutana kwa maombi, hata kama tukiwa watatu wawili. Bwana, tuendelee kuliitia jina lako. Naposhare neno lako takatifu jioni ya leo, basi Bwana, naomba uweze kulibariki neno hili likawe baraka kwa marafiki zangu hawa, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Nilikuwa na tafakari niwapatie somo gani jioni ya leo, lakini kwa sababu nyinyi ni wanafunzi, ningependa niwapatie somo linalosema kwamba Mungu anahitaji tuwe na mipango inayoeleweka. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunasoma kitabu cha Hesabu. Tunaanza Biblia kwa mpango kwa kusoma kitabu cha Hesabu. Na ukisoma sura ya kwanza vizuri, yaani ukianza sura ya kwanza utaona ni kama Mungu ana vision. Hapa Tanzania tunasema walizindua Vision 2050 ama 2030. Vision 2030, 2050. Ile vision ina mipango, si ni sawa? Ina mipango endelevu. Hiyo mipango ni ya kimaendeleo kuanzia chini kule mpaka kwenda wapi? Na mpaka mwananchi kielimu, kuwa na makazi, kuwa na nini, vitu vya namna hiyo. Lakini ukisoma Hesabu kuna kitu mimi nilidhani sensa, tuna zamani nilidhani sensa tu ni kitu cha kawaida kabla sijajua neno la Mungu. Kumbe sensa imeanza tangu na muasisi wake alikuwa nani?
Mungu.
Alikuwa nani?
Mungu.
Alikuwa ni Mungu. Lengo la sensa hii ambayo tunaiona hapa, of course, ilimsaidia Mungu kujua kwanza idadi ya makabila ya Israeli, lakini akawapanga na pia ili kuwasaidia kimahitaji. Kwa hiyo akawapanga kulingana na kabila na akaweka na viongozi. Lakini inaonekana kwamba kabila lile la Lawi alikuwemo, ambao lilikuwa linahusika sana na huduma za kikuhani, labda kwa sababu ya jukumu lao lililokuwa zito. Kwa hiyo aliwapanga wengine walikuwa na nguvu za kijeshi, ili ya kwamba hata waweze kupambana kivita na maadui wa Israeli. Na hiyo ikanipa picha ya kwamba kumbe Mungu ni Mungu wa mipango. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ni kweli? Yaani Mungu ni Mungu wa nini? Wa mipango. Kuna kitu anaita strategic planning.
Ana plani ya mambo yake, alafu ile mipango yake ile anaiambukiza kwetu. Bwana asifiwe. Akiambukiza kwetu, tukiishika ile mipango tunaweza kufanikiwa. Tunaweza kufanya nini? Tunaweza kufanikiwa. Na utaona kwamba wote waliosikia sauti ya Mungu na kufuata mipango ya Mungu vizuri, mfano wake ni kina Joshua, si ndio? Waliweza kufika nchi ya nini? Ya Kanaani, ile nchi ya ahadi. Na ukisoma sura ya pili aya 34 inatuonyesha tena, inatuonyesha msingi wa hawa Israeli. Si walikuwa wanaongozwa na Musa na kina Haruni, walisikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ndio maana wakafanikisha mipango ya ile mipango ambayo walielekezwa na Mungu, kukaa katika makundi, kuwafikia katika mahitaji. Of course hakukuwa na ukabila pale, ilikuwa ni kwa ajili ya service delivery. Bwana asifiwe sana. Maana kuna wengine huwa wanajipanga kimakundi alafu kikabila, alafu service wanazigawa tu kulingana na kabila fulani kubwa. Kwa mfano Kenya imetawaliwa kwa muda mrefu na makabila makubwa mangapi?
Mawili.
Mawili tangu uhuru. Yeah. Makabila makubwa mangapi?
Mawili.
Mawili, Wakalenjin na Wakikuyu. Kwa mfano rais wa kwanza alikuwa ni nani? Ni Mkikuyu.
Kenyatta.
Ni Mkikuyu. Ndio huyo unamtaja Kenyatta, alikuwa ni Mkikuyu. Alafu wa pili alikuwa Moi, ni Mkalenjin. Watatu akawa ni nani tena? Ni Mkikuyu. Wa nne akawa Mkikuyu. Wa sasa hivi tena ni Mkalenjin. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba katika mipango yote ile ya kimaendeleo ilikuwa inasukumiwa huko walipo wao hizo kabila kubwa. Kwa hiyo kuna utofauti, lakini sasa hivi wanajaribu, hata hapa Tanzania wanajaribu kufanya hivyo ili kuwa na sharing. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa somo langu maana yake ni kwamba kama Mungu ana mipango, niliandika leo, kama Mungu ana mipango, mipango ambayo inaeleweka, mipango ambayo ilifanya ifanikishe wana wa Israeli kutoka Misri kuwa jangwani pale mpaka kufika wapi? Nchi ya ahadi. Kwa nini wewe usiwe na mipango inayoeleweka? Manake leo nakwambia kuwa na mipango inayofanya nini? Inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda katika, ukitaka ufanikiwe katika taasisi yoyote, ukitaka ufanikiwe wewe kama mwanafunzi, ukitaka ufanikiwe wewe kama familia ukijenga familia, ukitaka ufanikiwe wewe hata ukiwa kwenye mahusiano, ni lazima uwe na mpango. Kuna kijana mmoja hapa aliniambia, mi pasta, nina mpango nisome baada ya miaka 3 nikimaliza diploma yangu, sawa? Nikimaliza hiyo nikae tena miaka 3 mingine ndipo nifanye nini? Nioe. Nikamwambia wewe una akili sana, una mipango. Bwana asifiwe, inayoeleweka. Anasema nikimaliza nataka nipate kazi ili niwe na kitu, alafu baadaye ndio niingie kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini saa hizi hayo mambo sifanyi, siyataki. Nikamwambia wewe una akili, ni kama vile nilivyokuwa mimi. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na mipango inayoeleweka. Ukiwa na mipango, maanake ni rahisi hata kufuata utaratibu. Unajua Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ukiwa na mipango unaonyesha, kwa mfano asubuhi umeamka umepanga mpango wako, kuna mpango kazi wa muda mfupi, mpango kazi wa muda mrefu. Unajipanga wewe mwanafunzi, Ukiwa hapa chuoni una mwaka mmoja, una miaka miwili, ni mwisho miaka mingapi? Mitatu, miwili,
Mitatu.
Zaidi wanaenda mpaka miaka mingapi?
Ni mitatu.
Mitatu.
Labda.
Unajipanga sasa, unaweka mpango wa muda mfupi, wa muda mrefu, hata plani yako ya kusoma leo, wiki, mwezi, unajipanga ili ya kwamba uone kwamba uweze kufanya nini, uweze kufanikiwa. Na ukiwa na mipango unaonekana mtu wa nini, wa utaratibu. Una utaratibu unaofanya nini, unaoeleweka. Na hiyo unajifunza kutoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Unajua hata Mungu kabla ya kupanga mpango wa yani kabla ya kukombolewa, Mungu alishapanga mpango wa kukomboa wewe. Bwana asifiwe. Alishatengeneza plani, alikuwa na mpango. Yaani unajua hata kabla shetani hajaanzisha uasi, tayari Mungu alishapanga zamani jinsi ya kukomboa wewe hapo. Alikuwa na mpango mzuri tena ulio na utaratibu, order. Kwa sababu yeye ni Mungu, Mungu wa nini? Mungu wa utaratibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ile heaven ilishajua kuna kiumbe hapa ataasi. Katika viumbe wote na masahari yote alionekana kuna kiumbe ataasi. Kwa hiyo Mungu alishaona future, akatengeneza mpango wa kunikomboa mimi na nani na wewe. Kwa hiyo utaona hata ule uumbaji Mungu alishatengeneza mpango mapema katika utaratibu mzuri kabisa. Hata dhambi ilipoingia, Mungu yani kila kitu alishajua, alishatengeneza mpango mzuri. Ile ilikuwa tu tunasema kila kitu kinaanzia moyoni, si ndio? Unachokitenda kimetokea wapi? Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatengeneza iwe hivi iwe hivi, ilikuwa tu ni action ambayo tayari alishafanya nini? Alishaipanga. Wewe kama mwanafunzi, tengeneza mipango. Tengeneza mpango ambao utakufanikisha katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hii inawezekana pia ukiwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu ambaye ndiye chanzo cha mipango iliyo mizuri na utaratibu ulio bora. Ukitaka kuingia kwenye mahusiano, kuwa na mpango. Kuwa na mpango. Bwana asifiwe. Sio unaingia ingia tu ovyo, mwisho utakuwa na shida afya ya akili, mwisho utafeli, mwisho utajiua. Wako wanafunzi wamejiua kwa sababu hawana mipango. Yaani huko shuleni hajui nini cha kwanza anachopaswa kukifanya kama mwanafunzi. Kama mwanafunzi unasema my first priority, mpango wangu, my first priority ni kusoma. Vingine hivyo not necessary, ni muhimu lakini not necessary. Necessary ni mimi kufanya hichi kilicho nileta. Kingine kikija basi tutakifikiria, lakini cha kwanza necessary ni kusoma. Bwana asifiwe sana. Saizi kwa mfano unaenda likizo, what's your set planning? Mpango kazi wako ukoje? Una mpango unaoeleweka ukiwa likizo? Nimeona wengine anasema mimi si naenda nyumbani tu kutulia. Kuna mwanafunzi mmoja unajua Wakenya wanapenda kufanya kazi sana. Wakenya wanapenda kufanya kazi sana. Hata kipindi cha likizo, mwanafunzi Mkenya aliye serious haendi nyumbani. Nimejifunza kutoka kwao. Anatafuta kazi pale, kama ni chuoni, kama ni wapi pale alipo, yani anahangaika ili mradi apate nini? Apate hela. Unakuwa na mpango, likizo ufanye nini? Ukirudi chuoni ufanye nini? Upate grade gani? Mimi wakati nauza vitabu nikiwa mwanafunzi kama nyinyi, nilikuwa na mpango wangu. Nilikuwa nimeweka mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Tena nilikuwa najiwekea kabisa. Na alafu naweka kwa Mungu. Nikishaweka kwa Mungu, Mungu nilikuwa naona kabisa anafulfill kile ambacho nimekiweka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanisikia, mnanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo wewe kama kijana, wewe kama mtu ambaye umemaliza chuo, unataka kwenda fanya mpango wa kupata kazi, wa kujiajiri. Fanya mpango mzuri.
Wa kuja kuwa na ndoa. Ukiingia kwa mfano nataka kuingia kwenye ndoa, mnapanga muwe na watoto wangapi? Si unaona? Ukisema utazaa tu, utazaa kama panya, afu utashindwa kufanya nini? Kuwalea. Nchi zilizoendelea kule zina mpango. Mwingine wanasema kabisa zaa mtoto huyu
Moja.
mmoja. Nadhani sijui China, zaa mtoto mmoja. Nyingine kabisa mpaka zinasema kabisa mtoto wakizidi ngapi? Wanne. Kwa sababu mtu mmoja alisema kulea mtoto mmoja ni sawasawa na kujenga nyumba ya milioni 60 mpaka 70 ya kawaida. Milioni ngapi?
60.
60 mpaka 70. Sasa imagine milioni, yani hapo manake ameanza la kwanza tangu akiwa tumboni, la kwanza mpaka chuo kikuu.
Cha 10.
Huyo ni mtoto mmoja tu. Sasa tuweke sawa wastani wa milioni 100. Unayo hiyo pesa. Sasa unazaa watoto wanne. Watakiwa na milioni 400. Bado hujala wewe chakula, bado hujajenga. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mipango. Bwana asifiwe. Mipango inayoeleweka. Na wanasema wote ambao hawana mipango hawajui wanapoenda. Ndio maana unaona serikali duniani hapa zinakuwa na mipango, zinatengeneza mipango kwenye taasisi zake ziendeshwaje. Hata hapa huyu mwenye chuo ana mipango kazi yake. Usione mambo yanaenda hivi, amepanga. Amepanga apate faida kiasi gani, aingize hichi, wanafunzi wangapi waingie. Sasa hivi anaangalia watakuja kuwa na wanafunzi. Amejipanga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi niwatie moyo. Katika kitabu hichi cha Hesabu sura ya pili na ya kwanza kinatuonyesha jinsi ambavyo Mungu yuko very strategic. Yuko nini? Very strategic. Na si lazima tuwe na mipango inayoeleweka, lakini lazima tuisikie sauti ya nani? Ya Mungu. Hata kwenye utume, kwenye kazi ya Mungu tunayoifanya, lazima kuwe na mipango. Mungu alipanga mpango wa kutukomboa sisi, akaplani, akaweka vizuri. Mungu akaweka mpango vizuri wa kuumba hii dunia kwa muda wa siku 6, alafu siku ya 7 akatuonyesha mfano wa kupumzika. Yeye hakupumzika. In fact Mungu hakupumzika, alikuwa anatuhudumia ila atuonyesha mfano sisi. Bwana asifiwe. Yes. Kwa hiyo na wewe lazima uwe na mpango. Tafuta daftari. Mimi nilikuwa na siku hizi na kidogo nikaa na kauvu, lakini zamani nilikuwa na mpango kazi kangu. Naeka mpango, naeka malengo yangu ya muda mfupi na muda mrefu. Naangalia jinsi ambavyo ninafanya ili kuyafikia yale malengo, na alafu nayakabidhi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Leo jioni hii nataka nikushauri, kabidhi mipango yako, malengo yako ya muda mfupi na muda mrefu kwa nani?
Kwa Mungu.
Lakini lazima uwe na mipango inayoeleweka. Uweke malengo ya kuyafikia hiyo mipango yako. Bwana asifiwe. Ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo kuwa na mipango. Mungu ni Mungu wa mipango, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na sisi lazima tuwe hivyo. Lazima tuwe hivyo. Angalia siku unasema kwa siku unatumia shilingi ngapi ukiwa hapa chuoni. Mtu mwenye mipango, mimi nimejifunza siku hizi situmii pesa nje ya matumizi yangu. Hata uniite hapo unikope, nitakwambia sina. Kwa sababu ile pesa nilionayo sikuweka kwa ajili ya kumkopesha mtu. Sio ni plani nzuri? Yaani hiyo ni plani nzuri. Kwa sababu hiyo pesa uliyoweka haikuwa ya matumizi ya kumkopa mtu wala kumsaidia. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya jambo fulani. Yaani mchumi aliyejipanga vizuri hawezi kukopa hela ovyo, hawezi kutumia pesa ovyo. Hiyo nayo ni mipango. Bwana Yesu asifiwe. Kutengeneza, kuwa na vision yako, kuna mmoja alituambia uwe na master plan. Wewe una plan yako, una plan gani? Ya shule, plan ya maisha ikoje? Mungu ametuumba hivyo. Bwana asifiwe.
Na yeye ndiyo muasisi wa mipango inayoeleweka, kwa sababu ukiwa na mipango inayoeleweka unakuwa unafuata utaratibu mzuri wa kukuongoza wewe kufikia mahali fulani. Na leo niwatie moyo kuwa na mpango mzuri. Ukiwa na mipango inayoeleweka, nataka nikwambie, ukitaka kuwa dokta utakuwa, ukitaka kuwa engineer utakuwa, ukitaka kuwa mjasiriamali utakuwa, kwa sababu ndani yako Mungu ameweka vitu vya ajabu sana ndani yako. Ndio maana anasema you are fearful made, wonderful made of who? Yaani wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Yaani ndani yako, nyie ni madaktari, ukianza kuziangalia hizo anatomy na physiology, jinsi ulivyoumbwa ndani, utaona una uwezo mkubwa sana. Yaani una uwezo mkubwa. Sasa nyie madaktari ni kama Mungu anahamishia uwezo wake ndani yako. Wewe kitendo cha kupasua mtu alafu apone, umtibu apone, si wewe, manake Mungu ameweka uwezo wake ndani yako. Kwa hiyo amini kuwa Mungu ameweka mipango mingi ndani yako, na ukiisikia sauti ya Mungu ukaiweka mipango yako vizuri vizuri kabisa, itafanikiwa. Kwa hiyo kuwa na mipango inayoeleweka jioni ya leo. Muombe Mungu, ikabidhi hiyo mipango yako. Mwambie Mungu, nina mipango hii na nimeweka malengo yangu kuifikia hii mipango ni muda mrefu na muda mfupi. Bwana nisaidie. Nataka nikwambie utafanikiwa. Mimi nilijaribu nikiwa mwanafunzi, nilijaribu nikiwa nauza vitabu, nimejaribu kwa mambo tofauti tofauti, mengine siwezi kuyataja, nikaweka mbele za Mungu na Mungu akanipatia. Hata wewe jioni ya leo weka mipango, tengeneza mipango, nenda katafute daftari, kaa chini, andika 1 2 3 4 5 6 7, andika, alafu ikabidhi mbele za nani?
Za Mungu.
Ile ambayo unaona unaweza kuifanyia kazi sasa hivi, nenda ifanyie kazi. And I assure you, Mungu ataifanikisha.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ataifanikisha mipango ya masomo, ataifanikisha mipango ya kiuchumi, ataifanikisha mipango ya mahusiano, ataifanikisha mipango ya ndoa, ataifanikisha mipango ya kazi, ataifanikisha mipango ya ujasiriamali, ataifanikisha mipango ya utume inayoeleweka, ataifanikisha. Bwana asifiwe. Ataifanikisha. Kwa hiyo jioni ya leo acha niwaombee ili Bwana aweze kuwasaidia na anisaidie na mimi kuwa na mipango inayoeleweka, lakini kuisikia sauti ya Mungu. Elewa kwamba Mungu ameweka uwezo wake ndani yako. Aliposema na tumfanye mtu kwa mfano, manake tabia yake iko ndani yako.
Elewa.
Yaani uwezo wa Mungu uko ndani yako. Wewe sio Mungu, lakini unaweza kufanya kazi kama Mungu hapa duniani. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa jioni ya leo. Umetupa nafasi hii tuweze kulitia jina lako, na nashukuru kwa hawa vijana wachache ambao wamekuja kwa ajili ya maombi haya. Wengi wako sehemu tofauti kwa ajili ya mitihani ya vitendo, lakini wengine wamekwisha ondoka. Bwana, tunaendelea kuomba kwa wale ambao wamebakisha mitihani ya vitendo mahospitalini wanapoendelea nayo, ukawafanikisha wafanye vizuri, lakini pia ambao wanaanza safari za kwenda likizo, uweze kuwa pamoja nao, uwasaidie, walinde na kuwatunza, na wale ambao watabaki kuwa hapa around na kujishughulisha na shughuli mbalimbali, pia uendelee kuwa pamoja nao. Bariki wazazi wao, bariki na wafadhili wao ambao wanawasapoti katika masomo. Lakini Bwana, tumeomba jioni ya leo utufanikishe kuwa na mipango mizuri inayoeleweka na tuiweke mbele zako ili Bwana uweze kuifanikisha. Kwa hivyo tunakusihi kwa neema yako Bwana uweze kutusaidia, uweze kutuongoza na utukufu wako ukaendelee kuonekana na jina lako litukuzwe. Bwana, naomba neema yako iwe pamoja na vijana hao wote katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Bwana awabariki, tuendelee kutiana moyo na jina la Bwana litukuzwe. Asanteni sana.